Ya, kwa majina naitwa Emmanuel Mwanga Kidamwina, mkurugenzi wa Dokin Organic Farming Company Limited. Ni wakulima wa kilimo hai, kilimo ekolojia. Na sisi tunaweza tukasema ndio pekee kama sio Afrika nzima basi ni Afrika Mashariki na Tanzania, vijiji, mikoa, wilaya mpaka na vitongoji vyake, tunaohubiri afya kwa kupitia mfumo wa kilimo hai. Tunapozungumzia afya, watu wanafikiri afya inapatikana mahospitalini. Kule mahospitalini tunaenda kuinusuru afya ambayo imeshatikisika kwa asilimia kubwa sana. Ni wachache sana ambao wanaenda hospitali kwa maana ya kwenda kufanya check up, kwenda kuangalia afya zao, lakini asilimia 99.9 wengi wanaenda kuinusuru afya ambayo tayari imeshatikisika. Sasa sisi Dokin Organic Farming, wakulima wa kilimo hai, kilimo ekolojia, kilimo kinachojali pia mazingira, uhai wa wanyama, viumbe, wadudu, ndege na mimea yake kwa ujumla, tunaihubiri afya kuanzia shambani. Tunaihubiri afya kuanzia shambani, kwa maana mfano mdogo tuchukulie labda mahindi au maboga. Tunashauri kwamba ulime katika mfumo wa kilimo hai, usitumie viuatilifu vya viwandani kwa maana ya agriculture chemicals, zile kemikali za viwandani. Lakini pia tunahubiri sana kwenye mbegu za asili. Baada ya hapo tunavuna, tunachakata, tunafungasha na tunasambaza na tunasafirisha nje pia ya mipaka ya Tanzania kikiwa kimefungashwa. Tunamshukuru Mungu kwenye bidhaa zetu hizi. Kwanza tumejiunga na taasisi za kilimo hai kwa maana ya TOAM na taasisi zingine za kimataifa, tunatambulika. Ndio maana tunataka wewe ndugu unayetutazama sasa na unayetusikiliza, uwe makini sana unapoambiwa hii bidhaa ni ya kilimo hai. Hakikisha huyo mzalishaji, hiyo bidhaa, je, inatambuliwa na taasisi inayojishughulisha na kilimo hai, taasisi zinazohubiri kilimo hai, zinazosimamia kilimo hai. Afya kwa mfumo wa kilimo hai, tunataka ule chakula hichi kwa maana hii. Cha kwanza, njaa, unaiairisha njaa. Kwa hiyo unashiba ukila chakula kinachotokana na mazao yaliyotokana na kilimo hai. Cha kwanza ni njaa, kwa hiyo utaiairisha njaa, kwa wakati huo utaikata njaa. Cha pili, utapata afya bora njema na sahihi. Utapata afya bora njema na sahihi. Namba mbili. Namba tatu, utafanya protection, utakinga, utajikinga. Mwingine anaweza akasema sasa najikingaje? Yaani ni kama neti nimejifunika au hapana. Unapokula chakula kilichotokana na mazao ya kilimo hai, kumbuka kuna nutrient, kuna vitamins, kuna minerals, madini haya yale yataenda kuimarisha afya yako. Afya yako ikishakuwa imara, wale walinzi wako wanaoipambania afya yako wakishakuwa vizuri, ukiwawezesha vizuri, basi afya yako haitaingiliwa na maradhi yote ya milipuko kutoka nje, labda iwe bahati mbaya sana, lakini tunaamini kinga zako zitakuwa juu. Kwa hiyo kinga zako zikishakuwa juu, hata ukikaa jirani na mtu ambaye anaumwa mafua hawezi kukuambukiza kwa kuwa kinga zako ziko juu.
Kwa majina naitwa Mr. Baraka Chambua, ni mkurugenzi mkuu kutoka shirika la maendeleo ya jamii la New Hope Community Development Organization. Shirika letu linajihusisha na mambo mengi yanayohusiana na maendeleo ya jamii, na katika maeneo mbalimbali ambayo tunahusiana nayo ni eneo mojawapo ni eneo la kilimo. Kilimo ambacho ni kilimo hai. Kwa nini tulichagua kufanya kilimo hai? Ni kwa ajili ya kulinda afya za jamii na kuifanya jamii iendelee kuwa na uwezo mzuri na kulinda asili ya mambo mbalimbali ambayo yapo katika jamii. Na katika kilimo hai tunakifanya kwa kushirikiana na Dokin Organic ambao wao ni wabobevu katika masuala mazima ya kilimo hai. Jambo ambalo tumeweza kuliona au kuligundua kuwa ni jambo la msingi ni kwamba kupitia katika kilimo hai tumeweza kuokoa afya za wananchi wengi, afya za wananchi wengi, hasa magonjwa sasa hivi ukiangalia yanasababishwa na mtindo wa maisha, lakini eneo mojawapo ni eneo la chakula. Kwa Kwa hivyo kupitia kilimo hai tumeweza kuokoa afya za wananchi wengi. Lakini jambo lingine tumegundua kwamba kuna changamoto ya uelewa kwa wananchi wengi kuhusiana na masuala yanayohusiana na kilimo hai, jambo ambalo kama shirika na kama mdau mkubwa wa maendeleo ya jamii ambao tunahusika katika kushirikiana na serikali, tumeamua kujikita kuweka nguvu katika uzalishaji wa kilimo hai ili kuendelea kuimarisha afya za jamii, lakini pia kuongeza kipato kwa jamii kupitia bidhaa na shughuli mbalimbali za kilimo ambazo jamii inakuwa ikifanya siku hadi siku.
Naitwa Miriam Onesmo Kisuki UDSM, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili. Siku ya leo tumefika mahali hapa tukiongozana pamoja na Dokin Organic Company wakishirikiana na TAPAIA, Tanzania Pan African Organic Association, Investors Association. Tumefika mahali hapa tumeweza kujifunza juu ya habari ya kilimo hai au organic farming. Tumeweza kuona namna ambavyo tunaweza tukazalisha mazao kwa kutumia njia asilia au mbolea za asili bila kutumia kemikali ili kwa ajili ya kutunza mazingira, udongo pamoja pia na afya ya binadamu. Tumeweza kuzunguka kuona baadhi ya mimea iliyoko mahali hapa, tumeona mboga mboga, tumeona kuna maua pia yako mahali hapa, tumeona mchaichai ambao pia hivyo vitu tunavitumia wengi majumbani, lakini wengi wetu tumekuwa tukitumia bila kujua madhara yake. Kwa mfano, kuna maua ambayo majumbani mwetu tumekuwa nayo, lakini maua yale tumekuwa tukiyaweka kwenye zile chupa za plastiki, lakini kumbe zina madhara bila sisi wenyewe kujua. Kwa hivyo mahali hapa tumeweza kufundishwa namna sahihi ya kutunza maua yetu kwenye vyungu au sehemu ambazo zinatengenezwa kwa simenti bila kuwekewa rangi, ambayo inasaidia yale maua yetu kukaa katika mazingira mazuri na kutunza ule udongo wake unakuwa una rutuba. Tumeweza kuona pia baadhi ya mboga mboga kama matembere, mchicha na vingine ambavyo vinasaidia katika miili yetu ya afya za binadamu, lakini kule majumbani tumekuwa tukitumia vile vitu vya kemikali bila sisi kujua kwamba vinaleta madhara kwetu. Hivyo mahali hapa tumeweza kuona kwamba wanatumia zile mbegu asilia, lakini zinaleta umuhimu kwetu sisi na watu huko wakiwa hawajui. Kwa hiyo kupitia ile somo ambayo tumelipata mahali hapa itasaidia watu wengi kujua umuhimu wa kutumia zile mbegu ambazo ni za asili kabisa na afya zetu zikawa nzuri.
Wawekezaji binafsi wanaweza kuja kushirikiana na Dokin Organic Farming, wanaweza wakashiriki katika miradi mbalimbali ambayo wameshaianzisha, pia miradi ambayo inatarajiwa kuanzishwa ambayo itasupport zaidi organic farming na kilimo hai kwa ujumla. Pia uwekezaji huo ambapo tutashirikiana na serikali, ambapo inaposhirikiana na Dokin Organic Farming inaweza ikafungua ajira nyingi kwa vijana na watu wote katika jamii hizo wanazozizunguka.
Kwa majina naitwa Emmanuel Musa Charles, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kilimo hai kupitia fursa mbalimbali ambazo zinatokea kupitia hiki kilimo hai. Mfano, tunatakiwa tuje hapa kuchukua hizi fursa katika soko kuu ya kuweza kutengeneza ajira. Kwa mfano, katika hiki kilimo vijana wanatakiwa kuinvest katika kujihusisha zaidi na kilimo ambacho kinaweza kutupatia faida kwa mbeleni, ambapo sisi kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha University of Dar es Salaam tumejifunza kuwa kilimo hai inaweza kutengeneza mtaji ambao huo mtaji unaweza kuwa ni sosi ya maisha na sosi ambayo itakuwa endelevu katika wananchi na watu wa Tanzania wote.